Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Na Google Maps yaadhimisha miaka 15 tangu kuzinduliwa. Je, imeimarisha au kubadilisha maisha ya raia barani Afrika? Tunadadisi hilo. Alafu baadaye nzige waripotiwa kuingia Tanzania na Uganda kutoka Kenya, huku shirika la chakula duniani FAO likitaja uvamizi huo kuwa tishio kwa utoshelezi wa chakula katika ukanda wa Afrika Mashariki. Alafu kisha Botswana yaanzisha mnada wa tembo kupitia njia ya mtandao. Je, hatua ya kuhalalisha uwindaji italeta suluhu au kufungua mwanya? Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masalam, popote ulipo, hujambo na karibu katika toleo letu la leo. Alafu tuende kazi. Barabara kabisa. Haya ni makala yanayoangazia taarifa zinazokuhusu, uchambuzi wa kina wa taarifa kutoka barani na kimataifa, pamoja na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Na tuelekee sasa kwa masuala ya teknolojia ambapo Google Maps sasa inaadhimisha miaka 15 tangu kuzinduliwa na wanasherehekea kwa njia kubwa. Wiki iliyopita Google ilitangaza kuwa imeboresha programu hiyo ili kuifanya rahisi na nzuri, kutoka kuwasaidia watu kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine hadi kuwasaidia watu kuzuru sehemu mpya na kutekeleza shughuli tofauti. Programu hiyo imewafanya watu zaidi ya bilioni 1 kuigeukia kwa matumizi ya kila siku. Sasa kulingana na Google, watumiaji wameweza kuweka zaidi ya sehemu bilioni 6.5 walizozuru kwenye programu hiyo, iwapo ni mgahawa waliotembelea ama hata sehemu waliozuru watalii. Na ingawa Google Maps bado haijaanza kutengeneza pesa kabisa, Morgan Stanley, kampuni ya Kimarekani ya benki na uwekezaji, inakadiria kuwa Google Maps itatengeneza zaidi ya dola milioni 11 kufikia mwaka 2023 kutokana na matumizi ya programu hiyo kwenye kompyuta na simu. Na tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu jinsi Google Maps ama Google yenyewe imeweza kuboresha maisha, na walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Kuna manufaa mengi sana kwa wale watu wanaotumia huduma za Google. Moja ya manufaa ni Google inaturahisishia kupata taarifa ambazo ni rasmi katika shughuli zetu. Lakini mbali na hivyo, inarahisishia wafanyabiashara kutangaza biashara zao mtandaoni.
Pia katika biashara imenisaidia kukutanisha na watu wengi kwa sababu inaniunganisha na watu wengine naweza kupata taarifa na wao pia wanaweza kupata taarifa zangu kupitia Google. Kwa hiyo imeweza kubadilisha maisha ya kitaaluma lakini pia maisha ya biashara, na nimepata wateja wengi wa nje ya nchi kupitia search engine ya Google. Wakisearch Mamaland wanapata taarifa zangu, kwa hiyo tuna connect kwenye biashara.
Nikihitaji stakabadhi kutoka kwenye serikali, naenda tu kwa mtandao wa Google, nabonyeza na nasema kile ambacho nakihitaji na nakipata, na nasoma na naridhika. Nikihitaji pengine kufanya utafiti, nikienda nikibonyeza kwenye mtandao wa Google, napata habari ambazo nazitafuta ili niweze kuendeleza.
Na mapema nilizungumza naye Joy Ann Wanjiru Njau ambaye ni wakili wa masuala ya mawasiliano, habari na teknolojia. Nilianza kwa kumuuliza kuhusu mitindo ambayo imechipuka kutokana na teknolojia na athari zake kwa usalama wa data za watu mtandaoni.
Mitindo ni mingi, lakini tunaweza angazia mtindo ule wa virtual market places. Unajua kuwa hakuna ni borderless, if I would say. Ni borderless, kwa hivyo kama mtu yuko Europa, mtu yuko Afrika, mnafanya business pamoja, na hiyo imefungua huo mtindo umetengeneza njia ambayo data ya wale consumers inatumika kuprofile watu, inatumika kujua ni vipi watakufikia kumarket products zao, na kuna lile swala la safety, yeah?
Usalama.
Usalama, naam, usalama wa data yako wewe kama mtumizi wa internet.
Kuna swala zima la watoto kuwa salama katika mitandao. Swala hili limefikia wapi barani Afrika?
Barani Afrika tuko nao convention, sheria ambayo tunaita the Cyber Security and Data Protection Convention ambayo Afrika ili ratify 2014, mwaka wa 2014. Hii convention ndio nchi nyingi katika Afrika Imechukua ili kujua ni vipi sheria ambazo wanazo zitahakikisha kuwa kuna kuwa watoto wamelindwa. Naam.
Kwa kifupi zaidi, ushauri wako ni upi kwa watu kuweza kujikinga na masuala ya kiusalama hasa katika mitandaoni?
Kwanza lazima wajue kuwa kuna risk, yeah? Kwa sababu usipojua risk ambayo ipo basi hutaweza kujikinga. Lakini consumers ama users wa mtandao lazima wanaangalia passwords ambazo wanatumia, zinafaa kuwa ni passwords ambazo ni ziko na nguvu. Wanafaa kuangalia data ambayo wanapeana. Usipeane data tu kwa sababu umeitishwa. Data lazima iwe kuna lengo la hiyo data, ni nini inatumika. Kwa hivyo peana data ambayo inatumika kwa lile jambo unataka peke yake. Lazima uhakikishe kuwa unaelewa wewe jinsi ambavyo unatumia kompyuta yako. Usitumie wifi hotspot, open wifi hotspots kila mahali, kwa sababu hizo ndizo huwa wale watu ambao wanataka data yako, ambao wanaweza wakatumia hiyo data yako kukufikia. Hizo ndio wifi hotspots ndio wanatumia sana sana. Kwa hivyo angalia, hakikisha kuwa unatumia wifi ambayo ni safe na secure.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe za dunia, ambapo nzige wanaripotiwa kuingia Tanzania na Uganda kutoka Kenya. Kundi la nzige limeharibu eneo kubwa la mashamba na linatishia kuangamiza chakula katika eneo la Afrika Mashariki. Shirika la usalama wa chakula na kilimo katika Umoja wa Mataifa FAO limetaja uvamizi huu wa nzige Afrika Mashariki kwa mbaya zaidi katika kipindi cha miaka 25. Alafu waziri wa fedha wa Zimbabwe Mthuli Ncube ameonya wachuuzi wanaoendelea kushinikiza kulipwa kupitia sarafu ya dola kwamba watakamatwa. Zimbabwe ilisitisha utumizi wa sarafu ya dola ya Marekani Juni mwaka jana, lakini uhaba wa sarafu hiyo sawia na kushuka kwa thamani ya sarafu hiyo imesababisha wafanyabiashara kushinikiza kulipwa kupitia dola za Kimarekani. Mazungumzo ya hivi karibuni baina ya Rais wa Sudan Salva Kiir na kiongozi pinzani Riek Machar yamekamilika bila ya makubaliano kuafikiwa. Wawili hao wamekuwa katika mkutano au mikutano kwa siku mbili mjini Addis Ababa, Uhabeshi. Viongozi hao wana makataa ya Februari 22 kuunda serikali ya muungano ya mpito. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde uwindaji utalii katika taifa la Botswana na athari zake. Na tukisonga mbele ni kwamba Botswana ilifanya mnada wake wa kwanza wa kuwinda tembo Ijumaa wiki jana tangu uwindaji huo kupigwa marufuku mwaka 2014. Mnada huo unatekelezwa baada ya serikali ya Botswana kutangaza kuanzisha tena uwindaji wa ndovu kama njia mojawapo ya kukusanya kodi. Mnada huo ulikuwa ukilenga kutoa leseni 70 za kuua tembo. Aidha, serikali ya Botswana iliuza vifurushi 7 vya kuwinda, kifurushi kimoja kikiwa na leseni ya kuua ndovu 10. Walioshiriki mnada huo walitakiwa kuweka hela kiasi cha dola 18,000. Aidha, taifa la Botswana ndilo lililo na idadi kubwa ya tembo duniani kote, ikiwa na jumla ya tembo zaidi ya 1030. Wakazi wa vijijini huko Botswana wanaamini kuwa kuanzishwa tena biashara ya uwindaji tembo itasaidia kupunguza mgogoro baina ya wanyamapori na binadamu, sawa na kuongeza pato la kodi nchini humo. Sasa awali nilizungumza naye Kahindi Lekaliel, mkuu wa operesheni katika hifadhi ya kuangalia wanyama ya African Network. Nilianza kwa kumuuliza iwapo hatua ya Botswana itamaliza mgogoro baina ya wanyama pori na binadamu nchini humo kama inavyodaiwa. Tumsikize.
Uwindaji talii wa ndovu hauwezi kumaliza shida ambazo watu huzipata kwa kuishi na ndovu. Kuna mambo kadhaa ambayo tunafaa tuyaelewe, ya kwamba Botswana ni nchi ambayo ina ndovu wengi zaidi, 130,000. Lakini ukiangalia katika hicho kiasi cha ndovu, hizo ndovu zote sio za Botswana peke yake. Hizo ndovu huhamahama mara mingi kutoka nchi ya Zambia, nchi ya Namibia na Angola. Kwa hivyo wakati Botswana inasema ya kwamba imeupiga mnara leseni za kuwinda ndovu nchini Botswana, here inatuma mambo tofauti tofauti nchini, kwa sababu katika bara la Afrika ndovu bado ako na tishio la kuangamizwa na wawindaji haramu. Na wakati wawindaji haramu wanapata ujumbe ya kwamba Kuna uwindaji halali unaendelea mahali, basi wao hutengeneza mikakati yao ya kuwinda ndovu kwingine na kujaribu kuchanganya zile pembe na zile ndovu halali.
Unaona utalii huu wa kuwinda utapunguza utalii ule wa kuzuru, ule wa kuja na kuona wanyama peke yake, manake kwa sasa watakuwa wameingiza lile swala zima la kwamba kuna uwindaji, sio?
Kuna uwindaji, lakini sifa za Botswana kwa kusema kweli zitashuka, kwa sababu Botswana kuna watalii wengi sana huja Botswana kutoka nchi za mbali sana sana Ulaya, Amerika, nchi za bara Hindi na kwingineko. Wakishapata ule ujumbe ya kwamba Botswana imeanza uwindaji wa ndovu, na watalii wengi huja kuona ndovu katika nchi ya Botswana kwa sababu ndovu ni wengi. Wengi watasema watakatiza safari zao na hawatafurahishwa na huo uamuzi wa nchi ya Botswana kuja kuwinda ndovu. Kwa hivyo utakuta ya kwamba mapato ya Botswana yanaweza kudidimia kwa sababu ya ile sifa ya Botswana wameanza kufanya nini? Wameanza kuwinda tena. Lakini hebu turudi nyuma kidogo tuangalie kwa nini Botswana inasema itaanza kuwinda ndovu tena. Sababu yake kubwa ni kuna ahadi ya kisiasa ambayo rais aliyeko sasa aliwapatia wananchi ambao wanaishi na ndovu. Na aliwaeleza ya kwamba tukianza kuwinda ndovu mtapata kazi, mtaanza kupata mapato zaidi, na watu wakafurahia.
Kando na masuala hayo mawili, walikuwa wanasema kwamba kuweza kurejelea swala zima la uwindaji wa wanyamapori ilikuwa pia kuongeza kodi. Hilo litafikiwa kweli?
Kuna ukweli hapo, kwa sababu ukiangalia uwindaji halali katika nchi ya Botswana huleta mapato kiasi, huleta kama 10% ya utalii.
Na benki ya Uingereza inahifadhi dhahabu yenye thamani ya dola bilioni 250. Dhahabu hiyo ni nyingi sana kiasi ya kwamba inaweza ikaunda zaidi ya medali bilioni 1 za Olimpiki. Kwa kawaida benki hiyo hairuhusu mtu yeyote kupiga picha dhahabu hiyo, lakini sasa BBC imepata nafasi ya kipekee ya kutembelea eneo hilo. Tazama.
Je, umewahi kujiuliza kuna kiasi gani cha dhahabu katika benki ya Uingereza? Tumepata nafasi ya kipekee kuingia sehemu hiyo ambapo dhahabu imehifadhiwa. Usalama umeimarishwa sana hapa kiasi kwamba mengi tuliyoyaona hatungeweza kupiga picha.
I think your stats said
Ni ya kustaajabisha sana kutizama dhahabu hii, ila haitumiki kwa chochote.
it doesn't do anything. Why is it so valuable?
Partly because it's rare.
Sababu moja ni kuwa ni nadra, kwa hivyo haipatikani kwa urahisi, hauwezi kuitengeza. Dhahabu iliyoko hapa ni hifadhi ya thamani, inatambulika ulimwenguni kote, watu wanataka dhahabu, kwa hiyo inajiundia soko yenyewe, na thamani yake haibadiliki sana kama vile sarafu. Inadumu kwa muda na hivyo sio kama chokoleti.
More durable than investing in chocolate or something like that.
Dhahabu hii ambayo imetolewa kote duniani imeletwa hapa kuhifadhiwa. Tangu benki hii ianzishwe mwaka 1694, dhahabu iliyoko hapa haijawahi kuibiwa.
Adios.